Verse 6, just to emphasize the words of the bishop.
Kuyawekea tu msisitizo maneno ya askofu.
It says that how be it, 1 Corinthians chapter number 2, verse 6.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili na mstari wake wa 6.
It says, however, we speak wisdom among them that are perfect.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
So, if you are not understanding,
Kama bado huelewi,
you are not, there is nothing wrong with you.
hakuna tatizo kwako.
You are just not there yet.
Ni vile tu kwamba bado hujafika pale.
You understand?
Unaelewa eh?
Yeah, you are not there yet. It doesn't mean there is something wrong with you.
Haimaanishi kwamba una tatizo, ni kama tu bado hujafika.
It only means that you are not mature to that level yet.
Inamaanisha kwamba bado hujakomaa kwenye hivyo viwango.
It also means that
Pia inamaanisha kwamba
there is nothing wrong with the teacher.
wala hakuna shida yoyote na mwalimu.
You are just in the wrong class.
Ni kwamba tu upo kwenye darasa ambalo sio sahihi.
Maybe you're supposed to be in a Sunday school.
Labda unatakiwa kuwa katika darasa la Jumapili.
So let us try to accommodate and to understand these things.
Tujaribu kupokea na kuvielewa vitu hivi.
Some few years ago,
Miaka michache iliyopita
I came across a teaching,
nilikutana na mafundisho fulani.
and there was an argument. Even up to now, people argue.
Hata mpaka leo bado watu wanabishana.
The argument is that
Mabishano ni kwamba,
whether you can command angels or not.
je, waweza kuamuru malaika au huwezi?
Some people say you can command them.
Wengine wanasema unaweza kuamuru malaika.
Some people also say you cannot command them.
Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba huwezi kuamuru.
Both of them are right.
Wote wawili wako sahihi.
Those who know a certain knowledge,
Wale ambao wanajua maarifa fulani
they think that you cannot command them.
wanadhani kwamba hauwezi kuamuru malaika.
And then those also who have another set of knowledge
Lakini pia na hao wengine ambao wana maarifa aina fulani kutoka kwenye Biblia hiyo moja wanasema ndio waweza kuamuru malaika.
from the same Bible, they say, yes, you can command them. But the truth is that there are angels you can command
Lakini ukweli ni kwamba kuna malaika ambao unaweza kuamuru na kuna ambao huwezi kuamuru.
and there are angels you cannot command. Yeah, that's the truth.
Ndio, huo ndio ukweli.
If I am a military man
Kama mimi ni mtu wa jeshini
and I meet a police,
alafu nikakutana na polisi, na yule polisi
and the police is a common, let's say a common police,
ni polisi tu wa cheo cha kawaida, naweza kumwamuru.
I can command him. He's a police, all right.
Ndio ni polisi, hata kama wewe ni mwanajeshi kama mimi, ndio ni mwanajeshi, naweza pia kukuamuru,
Even if you are a soldier, you are a soldier, all right. So I can command you because your rank is not yet there.
maana cheo chako hakijafika pale bado.
Do you understand?
Unaelewa?
The same way,
Namna hiyo hiyo
you cannot command certain people in the military.
hauwezi kuamuru baadhi ya watu kule jeshini.
So there are angels you can command them, depending on you, your rank.
Wako malaika ambao unaweza kuamuru, inategemeana na cheo ulichoko wewe.
When it comes to rank in the spirit,
Inapokuja kwenye vyeo kwenye ulimwengu wa roho,
it is not about age.
sio kuhusu umri.
I was watching television
Nilikuwa naangalia TV
2 days ago.
siku mbili zilizopita.
I saw a very young guy,
Nimemwona kijana mdogo
32 years old, and he was a major in the army.
kama miaka 32 hivi, na alikuwa ni meja kule jeshini.
He was a major.
Alikuwa na cheo cha meja kule jeshini.
You understand?
Unaelewa?
So there are many things we don't agree on.
Kuna vitu vingi hatukubaliani navyo sisi kwa sisi.
It should not bring division.
Acha hiyo isilete mgawanyiko kati yetu.
If you take your time
Kama ukichukua muda wako
and listen carefully to your brother
ukasikiza kwa makini kwa ndugu yako au kwa dada yako,
or to your sister, you will be surprised that even Jehovah's Witness, some of the things they say they is true.
utashangaa hata wanayosema mashahidi wa Yehova pia nayo ni kweli, na mengine ambayo wanayosema pia sio kweli.
And some of the things they say is not true. Even you, that some of the things you teach, they are true.
Hata wewe kuna mengine ambayo unafundisha ambayo ni ya kweli, lakini na mengine pia sio ya kweli.
Some of them are not true. We all have our strength and our weaknesses.
Tuna udhaifu wetu, lakini pia tuna nguvu zetu.
I'm telling you, even the Catholic,
Hata Wakatoliki ukiwasikiliza vizuri,
if you listen to them, in fact, they are the ones who started the gospel.
hao ndio ambao wameanzisha hii injili au kanisa, wao ndio wamelianzisha.
What we call church. Then we took over the Protestants.
Sisi hapa tukachukua pale wa Protestant, tukaanza kuwakosoa kama hawako sawa, na tunasema wao sio Wakristo.
And we said, these guys, they are not correct. And we say they are not Christians. I don't want to go into those things. Let me just stick here.
Leo sitaingia huko.
So there are mysteries.
Kwa hiyo zipo siri
We call them mysteries.
tunayaita mafumbo.
There are mysteries because
Ni mafumbo kwa sababu
they are hidden.
yamefichwa.
Bishop, one of the reasons why I go through a lot of battles is because
Askofu, najua moja ya sababu kwamba naingia kwenye vita vingi ni kwamba baadhi ya mama ambao nawafundisha hapa,
some of the things I'm teaching you, people like Uebert Angel,
watu kama Uebert Angel
all these big prophets,
au manabii wote wakubwa wakubwa, ungekuwa kwenye darasa lao, ungelipia pesa uweze kupata mafundisho haya.
if you were in their class, you will be paying $1,000. Yeah, and there is nothing wrong with that.
Ndio, na wala hamna shida kwa hapo,
Because it's a hidden knowledge.
maana ni maarifa yaliyofichwa.
Do you understand?
Je, tunaelewana?
When we talk about mysteries, mysteries simply means that a knowledge that is given to only a certain people.
Tunapoongelea mafumbo, mafumbo yanamaanisha maarifa wanaopewa baadhi ya watu fulani,
A certain people.
watu maalum.
It's not a common knowledge.
Sio maarifa yanapewa kila mtu.
So some of the battles I am, when you come to Kenya, the people are just trying to break my leg.
Ukija kule Kenya kila mtu anataka avunje miguu, ni kwa sababu tu
It is just because every month we are teaching this thing.
kila mwezi tunafundisha mambo haya, tunawaachilia vitu kwa watu, ni bure kabisa.
We are imparting people for free. Free.
Tunaachilia mambo haya bure bure kabisa.
Free. In fact, there are people who have appeared to me
Kuna watu ambao wamenitokea mimi kwenye ulimwengu wa roho wakanionya mambo haya nisifundishe.
in the spirit, and they warned me not to teach these things. In fact, even here, they told me, as for this one, don't teach these ones.
Hata hapo walisema usifundishe hivi vitu.
When I come right now, I can pick a scripture
Nilikuja safari hii naweza kuchukua andiko alafu tukaomba, nikakutabiria, alafu nikaondoka.
and we pray and I prophesy to you and I go back. I have ministered to you, but I have not upgraded you.
Nimekuhudumia wewe ila sijakupandisha kiwango.
Which one do you want?
Wewe unataka ipi?
You want both, or you want me just to minister to you and I go back home?
Unataka upande kiwango au nikutabiria alafu niende nyumbani? Unataka ipi?
If you want me to just minister to you, I can do that.
Ukitaka nikuhudumie tu naweza pia kufanya hivyo,
But nobody will be upgraded.
lakini hakuna ambaye atapanda kiwango.
But I have an assignment from God.
Ila nina jukumu kutoka kwa Mungu,
That is why I'm going to give it to you.
ndicho ninachoenda kukupatia wewe.
In fact, even me, myself, I don't want to give it to you.
Hata mimi mwenyewe nisingependa kukupa,
But God said I give it to you.
ila Mungu amesema wape watoto wangu, na ndiyo maana ninakwenda kukupatia.
That is why I'm going to give it. Because you cannot drive away darkness and then you live without putting light. Another bigger darkness will come.
Huwezi kufukuza giza bila kuleta nuru. Ukifanya hivyo, giza kuu zaidi litaingia kule ndani.
Am I saying you are darkness? That's not what I'm saying.
Sisemi kwamba wewe ni giza.
If you say we don't want witchcraft,
Tukisema hatutaki uchawi
we say we don't want occult, then there must be the prophetic.
au hatutaki mambo haya kuabudu ya mashetani, lazima kuwe na karama ya unabii.
Do you agree with me?
Unakubaliana na mimi kwa hapo? Amen.
Clap for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Daniel chapter 2.
Daniel sura ile ya pili.
Daniel chapter 2,
Danieli sura ile ya pili mstari wa 22.
verse 22. So yesterday I spoke about the first point,
Jana tuliongelea kuhusu ile point ya kwanza.
Today I'm hoping that I go to 2 points.
Leo natamani niongeze point mbili angalau.
Amen.
Amen.
So he says that he revealed
Yeye hufunua
the deep and secret things.
mambo ya fumbo na ya siri,
He knoweth what is in darkness,
huyajua yaliyo gizani,
and the light dwelleth with him.
na nuru hukaa kwake.
One of the proof that you are a prophet,
Moja ya uthibitisho kama wewe ni nabii, cha kwanza
number one, is your ability to reveal things.
ni uwezo wako wa kufunua mambo.
That is the reason why when I came here, the first thing I did
Ndio maana cha kwanza nikifanya nilipofika hapa
is to reveal things.
ni kuyafunua mambo,
So that you know that indeed we are prophets.
ili ujue kwamba ni kweli sisi ni manabii.
Amen.
Amen.
Because I don't want to waste your time.
Nisingependa kuupoteza muda wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So he reveals.
Kwa hiyo anafunua.
So that's why he said the spirit of a prophet or the prophetic anointing is a spirit that reveals.
Ndio maana kama ile roho ya nabii au ule upako wa kinabii ni roho ambayo inafunua.
1 Samuel chapter 10,
Samueli wa kwanza sura ile ya 10
going to the last verses.
mistari ile ya mwisho pale, Sauli
Saul will go and hide in a place.
angeenda na angejificha mahali,
And they are looking for him.
na wakaanza kumtafuta na hawawezi kumuona.
And they can't find him. And the prophet had to search.
Na nabii ilimbidi aanze kuchunguza,
And they casted a lot.
na wakawa wameachilia pale kura.
And they found that he is, first of all, they found out that they found his family.
Kwanza wakaipata familia yake.
When they found his family,
Walivyoipata familia yake,
then they found Saul in the family.
wakampata Sauli katikati ya familia yake.
This is the reason why God can tell you that you are going to marry this person,
Hii ndio sababu kwamba Mungu anaweza kukwambia unakwenda kumuoa mtu huyu, na unaweza kumuona huyu mtu na hujui bado kama ni yeye, kwa sababu huu upako
and you can see the person, and you don't know that he's the one. Because this particular anointing is not at work in your life.
bado haujafanya kazi maishani mwako.
How it works is that
Unaofanya kazi ni kwamba
a lot is casted.
kura inapigwa.
When you are casting a lot,
Mnapokuwa mnapiga ile kura, cha kwanza mfanyacho
the first thing you do is to ask questions.
ni kuuliza maswali.
Father, is he the one?
Baba, je, yeye ndiye?
They say yes.
Anasema ndiyo.
No.
Hapana.
So they ask, okay, now that we have agreed that there must be a king, from which family is the king coming from?
Wakauliza, tumeshakubali kwamba lazima kuwe na mfalme. Je, mfalme atokee kwenye familia ya nani?
Say the family of Saul.
Wakasema familia ya Sauli.
Or the family of Saul, father. Saul's father.
Familia babake na Sauli.
Then they from Saul's father's family,
Kutoka kwenye familia babake Sauli
they casted another lot.
wakapiga tena kura nyingine.
Is it the firstborn, the secondborn, or the thirdborn?
Je, ni baba yake, mdogo wake au kakake mkubwa?
Then they say, oh, it's Saul.
Wakasema ni Sauli.
So now that we have found Saul, where is Saul?
Haya, tumeshampata Sauli. Je, Sauli yuko wapi?
They can't find him.
Hawamuoni Sauli.
Where is he hiding?
Amejificha wapi?
Is he hiding in Jerusalem?
Je, yupo kule Jerusalem au yupo Dothan au yuko wapi?
In Dothan? Or where is he? When they casted the lot, they say he is around.
Walipopiga tena kura wakasema mbona yupo katikati yao?
Where is he?
Yuko wapi?
They casted the lot
Wakapiga tena kura
until they found him.
mpaka walivyompata Sauli.
That is another level of the prophetic.
Hicho ni kiwango kingine tena cha unabii.
God will give that level to somebody today.
Mungu atampa mtu hicho kiwango leo.
It can help you to eliminate confusion.
Inaweza kukusaidia kuweza kuweka mbali kila aina ya kuchanganyikiwa.
5 guys are chasing you.
Vijana watano wanakuchumbia na wote ni wachungaji na wote ni matajiri na wote wana vitambi.
They are all pastors. They are all rich. They all have big stomach. God, which of these 5 sisters?
Mungu, kati ya hao mabinti watano,
Then God will answer, the fair one.
Mungu anasema yule ambaye kidogo ni mweupe.
There are 3 fair sisters.
Mbona weupe ni watatu?
God, I've seen 3 of them.
Mungu, nimeona watatu weupe.
Which one among the 3?
Ni yupi kati ya hawa watatu?
Then God will say, okay, the one with the pointed nose.
Mungu atasema yule ambaye pua yake imechongoka, wawili pua zimechongoka.
Two of them have pointed nose. Then he said, which one?
Anasema wako wawili, ni yupi kati ya hawa?
Because now there are two of them now. Then God will break it down.
Mungu ataivunja kabisa kabisa.
What are you doing?
Unachokifanya unakuwa unachunguza,
You are searching. You are searching.
unakuwa unachunguza.
This dimension of the prophetic,
Hiki kiwango cha unabii
a priest can use it.
kuhani anaweza kukitumia,
A king can use it.
mfalme aweze kukitumia,
Even a prophet can use it.
hata nabii pia aweze kukitumia.
Amen.
Amen.
It is the ability to search.
Ni ule uwezo wa kuchunguza,
It's one of the dimensions of the spirit of revelation.
ni moja ya kiwango cha roho ya ufunuo.
So he says he revealed the deep and secret things.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Look at me.
Niangalie,
There are two words over there.
kuna maneno mawili hapo.
The first one is called deep things.
La kwanza ni mambo ya kina.
Do you know what is called a deep thing?
Unajua kitu cha kina ni nini?
Things that Google cannot search.
Vitu ambavyo Google haviwezi kuchunguza na kupata, lakini nabii anaweza kupata.
The prophet can search. Things that DCI can, DCI.
Mambo ambayo mwaka huu,
That is the reason why the DCI people, they need to have prophet in their life.
please repeat.
DCI, DCI.
Ndio maana mwaka huu
The DI, CID, CID. The police.
CID,
You understand?
polisi, Ndio maana kitengo cha upelelezi
They need this in their life.
wanahitaji hii unabii maishani mwao.
Yeah.
Ndio
Because there are things you cannot search.
maana kuna vitu huwezi tu kuvichunguza.
One day,
Siku moja
there were some prophets.
kulikuwa na baadhi ya manabii
And they have their spiritual father,
na walikuwa na baba yao wa kiroho ambaye na yeye pia ni nabii, ambaye ni Elisha.
who is also a prophet, Elisha. And something strange happened.
Jambo la ajabu lilitokea.
They came to Elisha and they said, where we are staying is too small.
Wakamfuata Elisha wakamwambia, hapa tunapokaa ni padogo sana, hebu tuhame mahali hapa.
Let us move from here. Elisha said, I agree.
Elisha akasema, nakubaliana na wewe.
Then when they were going, they came back.
Walivyokuwa wanaenda wakarudi wakamwambia, Bwana, hebu njoo na sisi basi, sisi wote ni manabii, lakini wewe upako wako wa kinabii, hebu niangalie
Say, Master, come with us. We are all prophets. But you, your prophetic anointing, look at me. In the prophetic, in the anointing, there are people whose gifts are bigger than others.
kwenye unabii, kwenye upako kuna watu ambao kipawa chao ni kikubwa kuliko cha wengine.
Do you understand?
Je, unaelewa?
There are those whose anointing, there are those who can see here. There are those who can stand here and see there.
Kuna ambao wanaweza wakaona hapa, lakini kuna mwingine amesimama hapa lakini anaona mpaka kule.
Depending of if it is an office or it's a gift.
Inategemea kama ni ofisi ya nabii au ni karama tu ya nabii.
Mine is not a gift.
Mimi ya kwangu hii sio karama, yangu mimi ni ofisi.
It's an office. I can confiscate your gift.
Ninaweza kuichukua hata hiyo karama yako.
Yeah. If you refuse to sleep, I can pour the spirit of sleep on you.
Ukikataa kulala, ninaweza kuachilia roho ya usingizi juu yako na nikaichukua
And I take it from you.
kutoka kwako.
If I see that this person,
Nikiona kama huyu mtu,
you understand? But someone who is using a gift cannot do that.
unanielewa? Mtu ambaye ana karama tu hawezi kufanya kitu kama hicho.
I can put you to sleep, but you cannot put me to sleep.
Ninaweza kukufanya ulale, ila wewe huwezi kufanya mimi nikalala.
I can make you go left,
Naweza kufanya wewe uende mkono wa kushoto, ila wewe huwezi kunifanya mimi kitu kama hicho.
but you can't make me go left. The difference is that mine is an office.
Tofauti hapa ni kwamba ya kwangu mimi ni ofisi ya nabii
The capacity is more,
na uwezo nilionao ni mkubwa, lakini wako wewe ni karama.
and yours is a gift. You understand?
Unanielewa?
So in searching,
Kwa hiyo kwenye kuchunguza
you will see that Elisha
utaona sasa hapa Elisha akaenda na wale vijana
went with the boys, and their ass head
na kile kichwa cha shoka kikadondoka kwenye maji.
fell into the water. Let me see your right hand.
Namba nina mkono wako wa kulia namna hii. Inua mkono wako wa kulia. Aha.
Verse 6, just to emphasize the words of the bishop.
Kuyawekea tu msisitizo maneno ya askofu.
It says that how be it, 1 Corinthians chapter number 2, verse 6.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wake wa 6.
It says, however, we speak wisdom among them that are perfect.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
So, if you are not understanding,
Kama bado huelewi,
you are not, there is nothing wrong with you.
hakuna tatizo kwako.
You are just not there yet.
Ni vile tu kwamba bado hujafika pale.
You understand?
Unaelewa eh?
Yeah, you are not there yet. It doesn't mean there is something wrong with you.
Haimaanishi kwamba una tatizo, ni kama tu bado hujafika.
It only means that you are not mature to that level yet.
Inamaanisha kwamba bado hujakomaa kwenye hivyo viwango.
It also means that
Pia inamaanisha kwamba
there is nothing wrong with the teacher.
wala hakuna shida yoyote na mwalimu.
You are just in the wrong class.
Ni kwamba tu upo kwenye darasa ambalo sio sahihi.
Maybe you're supposed to be in a Sunday school.
Labda unatakiwa kuwa katika darasa la Jumapili.
So let us try to accommodate and to understand these things.
Tujaribu kupokea na kuvielewa vitu hivi.
Some few years ago,
Miaka michache iliyopita
I came across a teaching,
nilikutana na mafundisho fulani.
and there was an argument. Even up to now, people argue.
Hata mpaka leo bado watu wanabishana.
The argument is that
Mabishano ni kwamba,
whether you can command angels or not.
je, waweza kuamuru malaika au huwezi?
Some people say you can command them.
Wengine wanasema unaweza kuamuru malaika, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba huwezi kuamuru.
Some people also say you cannot command them. Both of them are right.
Wote wawili wako sahihi.
Those who know a certain knowledge,
Wale ambao wanajua maarifa fulani
they think that you cannot command them.
wanadhani kwamba hauwezi kuamuru malaika,
And then those also who have another set of knowledge
lakini pia na hao wengine ambao wana maarifa aina fulani kutoka kwenye Biblia hiyo moja wanasema ndio waweza kuamuru malaika.
from the same Bible, they say, yes, you can command them. But the truth is that there are angels you can command
Lakini ukweli ni kwamba kuna malaika ambao unaweza kuamuru na kuna ambao huwezi kuamuru.
and there are angels you cannot command. Yeah, that's the truth.
Ndio, huo ndio ukweli.
If I am a military man
Kama mimi ni mtu wa jeshini
and I meet a police,
afu nikakutana na polisi, na yule polisi
and the police is a common, let's say a common police,
ni polisi tu wa cheo cha kawaida, naweza kumwamuru.
I can command him. He's a police, all right.
Ndiyo ni polisi, hata kama wewe ni mwanajeshi kama mimi, ndiyo ni mwanajeshi, naweza pia kukuamuru,
Even if you are a soldier, you are a soldier, all right. So I can command you because your rank is not yet there.
maana cheo chako hakijafika pale bado.
Do you understand?
Unaelewa?
The same way,
Namna hiyo hiyo
you cannot command certain people in the military.
hauwezi kuamuru baadhi ya watu kule jeshini.
So there are angels you can command them,
Wako malaika ambao unaweza kuamuru,
depending on you, your rank.
inategemeana na cheo ulichoko wewe.
When it comes to rank in the spirit,
Inapokuja kwenye vyeo kwenye ulimwengu wa roho,
it is not about age.
sio kuhusu umri.
I was watching television
Nilikuwa naangalia TV
2 days ago.
siku mbili zilizopita,
I saw a very young guy,
nimemwona kijana mdogo
32 years old, and he was a major in the army.
kama miaka 32 hivi, na alikuwa ni meja kule jeshini.
He was a major.
Alikuwa na cheo cha meja kule jeshini.
You understand?
Unaelewa?
So there are many things we don't agree on.
Kuna vitu vingi hatukubaliani navyo sisi kwa sisi.
It should not bring division.
Acha hiyo isilete mgawanyiko kati yetu.
If you take your time
Kama ukichukua muda wako
and listen carefully to your brother
ukasikiza kwa makini kwa ndugu yako au kwa dada yako,
or to your sister, you will be surprised that even Jehovah's Witness, some of the things they say they is true.
utashangaa hata wanayoyasema mashahidi wa Yehova pia nayo ni kweli, na mengine ambayo wanayasema pia sio kweli.
And some of the things they say is not true. Even you, some of the things you teach, they are true.
Hata wewe kuna mengine ambayo unafundisha ambayo ni ya kweli, lakini na mengine pia sio ya kweli.
Some of them are not true. We all have our strength and our weaknesses.
Tuna udhaifu wetu, lakini pia tuna nguvu zetu.
I'm telling you, even the Catholic,
Hata Wakatoliki ukiwasikiliza vizuri,
if you listen to them, in fact, they are the ones who started the gospel.
hao ndio ambao wameanzisha hii injili au kanisa, wao ndio wamelianzisha.
What we call church. Then we took over the Protestants.
Sisi hapa tukachukua pale wa Protestant, tukaanza kuwakosoa kama hawako sawa, na tunasema wao sio Wakristo.
And we say, these guys, they are not correct. And we say they are not Christians. I don't want to go into those things. Let me just stick here.
Leo sitaingia huko.
So there are mysteries.
Kwa hiyo zipo siri
We call them mysteries.
tunayaita mafumbo.
There are mysteries because
Ni mafumbo kwa sababu
they are hidden.
yamefichwa.
Bishop, one of the reasons why I go through a lot of battles is because
Askofu, najua moja ya sababu kwamba naingia kwenye vita vingi ni kwamba baadhi ya mambo ambayo nawafundisha hapa,
some of the things I'm teaching you, people like Uebert Angel,
watu kama Uebert Angel
all these big prophets,
au manabii wote wakubwa wakubwa, ungekuwa kwenye darasa lao, ungelipia pesa uweze kupata mafundisho haya.
if you were in their class, you will be paying $1,000. Yeah, and there is nothing wrong with that.
Ndio, na wala hamna shida kwa hapo,
Because it's a hidden knowledge.
maana ni maarifa yaliyofichwa.
Do you understand?
Je, tunaelewana?
When we talk about mysteries, mysteries simply means that a knowledge that is given to only a certain people.
Tunapoongelea mafumbo, mafumbo yanamaanisha maarifa wanaopewa baadhi ya watu fulani,
A certain people.
watu maalum.
It's not a common knowledge.
Sio maarifa anapewa kila mtu.
So some of the battles I am, when you come to Kenya, the people are just trying to break my leg.
Ukija kule Kenya kila mtu anataka avunje miguu, ni kwa sababu tu
It is just because every month we are teaching this thing.
kila mwezi tunafundisha mambo haya, tunawaachilia vitu kwa watu, ni bure kabisa.
We are imparting people for free. Free.
Tunaachilia mambo haya bure bure kabisa.
Free. In fact, there are people who have appeared to me in the spirit, and they warned me not to teach these things.
Kuna watu ambao wamenitokea mimi kwenye ulimwengu wa roho, wakanionya mambo haya nisifundishe.
In fact, even here, they told me, as for this one, don't teach these ones.
Hata hapo walisema usifundishe hivi vitu.
When I come right now, I can pick a scripture
Nilikuja safari hii naweza kuchukua andiko alafu tukaomba, nikakutabiria, alafu nikaondoka.
and we pray and I prophesy to you and I go back. I have ministered to you, but I have not upgraded you.
Nimekuhudumia wewe ila sijakupandisha kiwango.
Which one do you want?
Wewe unataka ipi?
You want both, or you want me just to minister to you and I go back home?
Unataka upande kiwango au nikutabiria afu niende nyumbani? Unataka ipi?
If you want me to just minister to you, I can do that.
Ukitaka nikuhudumie tu naweza pia kufanya hivyo,
But nobody will be upgraded.
lakini hakuna ambaye atapanda kiwango.
But I have an assignment from God.
Ila nina jukumu kutoka kwa Mungu,
That is why I'm going to give it to you.
ndicho ninachoenda kukupatia wewe.
In fact, even me, myself, I don't want to give it to you.
Hata mimi mwenyewe nisingependa kukupa,
But God said I give it to you.
ila Mungu amesema wape watoto wangu, na ndiyo maana ninakwenda kukupatia.
That is why I'm going to give it. Because you cannot drive away darkness and then you live without putting light. Another bigger darkness will come.
Huwezi kufukuza giza bila kuleta nuru. Ukifanya hivyo, giza kuu zaidi litaingia kule ndani.
Am I saying you are darkness? That's not what I'm saying.
Sisemi kwamba wewe ni giza.
If you say we don't want witchcraft,
Tukisema hatutaki uchawi
we say we don't want occult, then there must be the prophetic.
au hatutaki mambo haya kuabudu ya mashetani, lazima kuwe na karama ya unabii.
Do you agree with me?
Unakubaliana na mimi kwa hapo? Amen.
Clap for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Daniel chapter 2.
Daniel sura ile ya pili.
Daniel chapter 2,
Danieli sura ile ya pili mstari wa 22.
verse 22. So yesterday I spoke about the first point.
Jana tuliongelea kuhusu ile point ya kwanza.
Today I'm hoping that I go to 2 points.
Leo natamani niongeze point mbili angalau.
Amen.
Amen.
So he says that he revealed
Yeye hufunua
the deep and secret things.
mambo ya fumbo na ya siri,
He knoweth what is in darkness,
huyajua yaliyo gizani,
and the light dwelleth with him.
na nuru hukaa kwake.
One of the proof that you are a prophet,
Moja ya uthibitisho kama wewe ni nabii, cha kwanza
number one, is your ability to reveal things.
ni uwezo wako wa kufunua mambo.
That is the reason why when I came here, the first thing I did
Ndio maana cha kwanza nikifanya nilipofika hapa
is to reveal things.
ni kuyafunua mambo
So that you know that indeed we are prophets.
ili ujue kwamba ni kweli sisi ni manabii.
Amen.
Amen.
Because I don't want to waste your time.
Nisingependa kuupoteza muda wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So he reveals.
Kwa hiyo anafunua.
So that's why he said the spirit of a prophet or the prophetic anointing is a spirit that reveals.
Ndio maana kama ile roho ya nabii au ule upako wa kinabii ni roho ambayo inafunua.
1 Samuel chapter 10,
Samueli wa kwanza sura ile ya 10
going to the last verses.
mistari ile ya mwisho pale, Sauli
Saul will go and hide in a place.
angeenda na angejificha mahali,
And they are looking for him.
na wakaanza kumtafuta na hawawezi kumuona.
And they can't find him. And the prophet had to search.
Na nabii ilimbidi aanze kuchunguza,
And they casted a lot.
na wakawa wameachilia pale kura.
And they found that he is, first of all, they found out that they found his family.
Kwanza wakaipata familia yake.
When they found his family,
Walivyoipata familia yake,
then they found Saul in the family.
wakampata Sauli katikati ya familia yake.
This is the reason why God can tell you that you are going to marry this person,
Hii ndio sababu kwamba Mungu anaweza kukwambia unakwenda kumuoa mtu huyu, na unaweza kumuona huyu mtu na hujui bado kama ni yeye, kwa sababu huu upako
and you can see the person, and you don't know that he's the one. Because this particular anointing is not at work in your life.
bado haujafanya kazi maishani mwako.
How it works is that
Unaofanya kazi ni kwamba
a lot is casted.
kura inapigwa.
When you are casting a lot,
Mnapokuwa mnapiga ile kura, cha kwanza mfanyacho
the first thing you do is to ask questions.
ni kuuliza maswali.
Father, is he the one?
Baba, je, yeye ndiye?
They say yes.
Anasema ndiyo.
No.
Hapana.
So they ask, okay, now that we have agreed that there must be a king, from which family is the king coming from?
Wakauliza, tumeshakubali kwamba lazima kuwe na mfalme. Je, mfalme atokee kwenye familia ya nani?
Say the family of Saul.
Wakasema familia ya Sauli.
Or the family of Saul, father. Saul's father.
Familia babake na Sauli.
Then they from Saul's father's family,
Kutoka kwenye familia babake Sauli
they casted another lot.
wakapiga tena kura nyingine.
Is it the firstborn, the secondborn, or the thirdborn?
Je, ni baba yake, mdogo wake au kakake mkubwa?
Then they say, oh, it's Saul.
Akasema ni Sauli.
So now that we have found Saul, where is Saul?
Haya, tumeshampata Sauli. Je, Sauli yuko wapi?
They can't find him.
Hawamuoni Sauli.
Where is he hiding?
Amejificha wapi?
Is he hiding in Jerusalem?
Je, yupo kule Yerusalemu au yupo Dothan au yuko wapi?
In Dothan? Or where is he? When they casted the lot, they say he is around.
Walipopiga tena kura wakasema mbona yupo katikati yao?
Where is he?
Yuko wapi?
They casted the lot
Wakapiga tena kura
until they found him.
mpaka walivyompata Sauli.
That is another level of the prophetic.
Hicho ni kiwango kingine tena cha unabii.
God will give that level to somebody today.
Mungu atampa mtu hicho kiwango leo.
It can help you to eliminate confusion.
Inaweza kukusaidia kuweza kuweka mbali kila aina ya kuchanganyikiwa.
5 guys are chasing you.
Vijana watano wanakuchumbia na wote ni wachungaji na wote ni matajiri na wote wana vitambi.
They are all pastors. They are all rich. They all have big stomach. God, which of these 5 sisters?
Mungu, kati ya hao mabinti watano,
Then God will answer, the fair one.
Mungu anasema yule ambaye kidogo ni mweupe.
There are 3 fair sisters.
Mbona weupe ni watatu?
God, I've seen 3 of them.
Mungu, nimeona watatu weupe.
Which one among the 3?
Ni yupi kati ya hawa watatu?
Then God will say, okay, the one with the pointed nose.
Mungu anasema yule ambaye pua yake imechongoka.
2 of them have pointed nose.
Wawili pua zimechongoka.
Then he said, which one? Because now there are 2 of them now.
Anasema wako wawili, ni yupi kati ya hawa?
Then God will break it down.
Mungu ataivunja kabisa kabisa.
What are you doing?
Unachokifanya unakuwa unachunguza,
You are searching. You are searching.
unakuwa unachunguza.
This dimension of the prophetic,
Hiki kiwango cha unabii
a priest can use it.
kuhani anaweza kukitumia,
A king can use it.
mfalme aweze kukitumia,
Even a prophet can use it.
Hata nabii pia aweza kukitumia.
Amen.
Amen.
It is the ability to search.
Ni ule uwezo wa kuchunguza.
It's one of the dimensions of the spirit of revelation.
Ni moja ya kiwango cha roho ya ufunuo.
So he says he revealed the deep and secret things.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Look at me.
Niangalie.
There are two words over there.
Kuna maneno mawili hapo.
The first one is called deep things.
La kwanza ni mambo ya kina.
Do you know what is called a deep thing?
Unajua kitu cha kina ni nini?
Things that Google cannot search.
Vitu ambavyo Google haviwezi kuchunguza na kupata, lakini nabii anaweza kupata.
The prophet can search. Things that DCI.
Mambo ambayo mwaka huu,
That is the reason why the DCI people, they need to have prophet in their life.
please repeat.
DCI.
Ndio maana mwaka huu
The DI, CID, CID. The police.
CID,
You understand?
polisi, Ndio maana kitengo cha upelelezi wanahitaji hii unabii maishani mwao.
They need this in their life. Yeah.
Ndio
Because there are things you cannot search.
maana kuna vitu huwezi tu kuvichunguza.
One day,
Siku moja
there were some prophets.
kulikuwa na baadhi ya manabii
And they have their spiritual father,
na walikuwa na baba yao wa kiroho ambaye na yeye pia ni nabii, ambaye ni Elisha.
who is also a prophet, Elisha. And something strange happened.
Jambo la ajabu lilitokea.
They came to Elisha and they said, where we are staying is too small.
Wakamfuata Elisha wakamwambia, hapa tunapokaa ni padogo sana, hebu tuhame mahali hapa.
Let us move from here. Elisha said, I agree.
Elisha akasema, nakubaliana na wewe.
Then when they were going, they came back.
Walivyokuwa wanaenda wakarudi wakamwambia, Bwana, hebu njoo na sisi basi, sisi wote ni manabii, lakini wewe upako wako wa kinabii, hebu niangalie
Say, Master, come with us. We are all prophets. But you, your prophetic anointing, look at me. In the prophetic, in the anointing, there are people whose gifts are bigger than others.
kwenye unabii, kwenye upako kuna watu ambao kipawa chao ni kikubwa kuliko cha wengine.
Do you understand?
Je, unaelewa?
There are those whose anointing, there are those who can see here. There are those who can stand here and see there.
Kuna ambao wanaweza wakaona hapa, lakini kuna mwingine amesimama hapa lakini anaona mpaka kule.
Depending of if it is an office or it's a gift.
Inategemea kama ni ofisi ya nabii au ni karama tu ya nabii.
Mine is not a gift.
Mimi ya kwangu hii sio karama, yangu mimi ni ofisi.
It's an office. I can confiscate your gift.
Ninaweza kuichukua hata hiyo karama yako.
Yeah. If you refuse to sleep, I can pour the spirit of sleep on you.
Ukikataa kulala, ninaweza kuachilia roho ya usingizi juu yako na nikaichukua
And I take it from you.
kutoka kwako.
If I see that this person,
Nikiona kama huyu mtu,
you understand? But someone who is using a gift cannot do that.
unanielewa? Mtu ambaye ana karama tu hawezi kufanya kitu kama hicho.
I can put you to sleep, but you cannot put me to sleep.
Nina uwezo kukufanya ulale, ila wewe huwezi kufanya mimi nikalala.
I can make you go left,
Naweza kufanya wewe uende mkono wa kushoto, ila wewe huwezi kunifanya mimi kitu kama hicho.
but you can't make me go left. The difference is that mine is an office.
Tofauti hapa ni kwamba ya kwangu mimi ni ofisi ya nabii
The capacity is more,
na uwezo nilionao ni mkubwa, lakini wako wewe ni karama.
and yours is a gift. You understand?
Unanielewa?
So in searching,
Kwa hiyo kwenye kuchunguza
you will see that Elisha
utaona sasa hapa Elisha akaenda na wale vijana
went with the boys, and their ass head
na kile kichwa cha shoka kikadondoka kwenye maji.
fell into the water. Let me see your right hand.
Naomba nione mkono wako wa kulia namna hii. Inua mkono wako wa kulia. Aha. Alafu nipungie tena hivi. Alafu fanya hivi.
If I find out that you are sleeping, I'll come down and prophesy to all of you, and then we go home.
Nikikuona tena unasinzia, nitashuka, nitawatabiria wewe, utafuta tena nyumbani.
Amen.
Amina.
Because I don't want you to make me talk and you're not listening.
Sitaki unifanye niongee wakati husikilizi.
So Elisha and the kids,
Elisha na wale vijana,
the ass head fell into the river.
kile kichwa cha shoka kikadondokea.
Verse 6, just to emphasize the words of the bishop.
Kuyawekea tu msisitizo maneno ya askofu.
It says that how be it, 1 Corinthians chapter number 2, verse 6.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wake wa 6.
It says, however, we speak wisdom among them that are perfect.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
So, if you are not understanding,
Kama bado huelewi,
you are not, there is nothing wrong with you.
hakuna tatizo kwako.
You are just not there yet.
Ni vile tu kwamba bado hujafika pale.
You understand?
Unaelewa eh?
Yeah, you are not there yet. It doesn't mean there is something wrong with you.
Haimaanishi kwamba una tatizo, ni kama tu bado hujafika.
It only means that you are not mature to that level yet.
Inamaanisha kwamba bado hujakomaa kwenye hivyo viwango.
It also means that
Pia inamaanisha kwamba
there is nothing wrong with the teacher.
wala hakuna shida yoyote na mwalimu.
You are just in the wrong class.
Ni kwamba tu upo kwenye darasa ambalo sio sahihi.
Maybe you're supposed to be in a Sunday school.
Labda unatakiwa kuwa katika darasa la Jumapili.
So let us try to accommodate and to understand these things.
Tujaribu kupokea na kuvielewa vitu hivi.
Some few years ago,
Miaka michache iliyopita
I came across a teaching,
nilikutana na mafundisho fulani.
and there was an argument. Even up to now, people argue.
Hata mpaka leo bado watu wanabishana.
The argument is that
Mabishano ni kwamba,
whether you can command angels or not.
je, waweza kuamuru malaika au huwezi?
Some people say you can command them.
Wengine wanasema unaweza kuamuru malaika, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba huwezi kuamuru.
Some people also say you cannot command them. Both of them are right.
Wote wawili wako sahihi.
Those who know a certain knowledge,
Wale ambao wanajua maarifa fulani
they think that you cannot command them.
wanadhani kwamba hauwezi kuamuru malaika,
And then those also who have another set of knowledge
lakini pia na hao wengine ambao wana maarifa aina fulani kutoka kwenye Biblia hiyo moja wanasema ndio waweza kuamuru malaika.
from the same Bible, they say, yes, you can command them. But the truth is that there are angels you can command
Lakini ukweli ni kwamba kuna malaika ambao unaweza kuamuru na kuna ambao huwezi kuamuru.
and there are angels you cannot command. Yeah, that's the truth.
Ndio, huo ndio ukweli.
If I am a military man
Kama mimi ni mtu wa jeshini
and I meet a police,
afu nikakutana na polisi, na yule polisi
and the police is a common, let's say a common police,
ni polisi tu wa cheo cha kawaida, naweza kumwamuru.
I can command him. He's a police, all right.
Ndiyo ni polisi, hata kama wewe ni mwanajeshi kama mimi, ndiyo ni mwanajeshi, naweza pia kukuamuru,
Even if you are a soldier, you are a soldier, all right. So I can command you because your rank is not yet there.
maana cheo chako hakijafika pale bado.
Do you understand?
Unaelewa?
The same way,
Namna hiyo hiyo
you cannot command certain people in the military.
hauwezi kuamuru baadhi ya watu kule jeshini.
So there are angels you can command them,
Wako malaika ambao unaweza kuamuru,
depending on you, your rank.
inategemeana na cheo ulichoko wewe.
When it comes to rank in the spirit,
Inapokuja kwenye vyeo kwenye ulimwengu wa roho,
it is not about age.
sio kuhusu umri.
I was watching television
Nilikuwa naangalia TV
2 days ago.
siku mbili zilizopita,
I saw a very young guy,
nimemwona kijana mdogo
32 years old, and he was a major in the army.
kama miaka 32 hivi, na alikuwa ni meja kule jeshini.
He was a major.
Alikuwa na cheo cha meja kule jeshini.
You understand?
Unaelewa?
So there are many things we don't agree on.
Kuna vitu vingi hatukubaliani navyo sisi kwa sisi.
It should not bring division.
Acha hiyo isilete mgawanyiko kati yetu.
If you take your time
Kama ukichukua muda wako
and listen carefully to your brother
ukasikiza kwa makini kwa ndugu yako au kwa dada yako,
or to your sister, you will be surprised that even Jehovah's Witness, some of the things they say they is true.
utashangaa hata wanayoyasema mashahidi wa Yehova pia nayo ni kweli, na mengine ambayo wanayasema pia sio kweli.
And some of the things they say is not true. Even you, some of the things you teach, they are true.
Hata wewe kuna mengine ambayo unafundisha ambayo ni ya kweli, lakini na mengine pia sio ya kweli.
Some of them are not true. We all have our strength and our weaknesses.
Tuna udhaifu wetu, lakini pia tuna nguvu zetu.
I'm telling you, even the Catholic,
Hata Wakatoliki ukiwasikiliza vizuri,
if you listen to them, in fact, they are the ones who started the gospel.
hao ndio ambao wameanzisha hii injili au kanisa, wao ndio wamelianzisha.
What we call church. Then we took over the Protestants.
Sisi hapa tukachukua pale wa Protestant, tukaanza kuwakosoa kama hawako sawa, na tunasema wao sio Wakristo.
And we said, these guys, they are not correct. And we say they are not Christians. I don't want to go into those things. Let me just stick here.
Leo sitaingia huko.
So there are mysteries.
Kwa hiyo zipo siri
We call them mysteries.
tunayaita mafumbo.
There are mysteries because
Ni mafumbo kwa sababu
they are hidden.
yamefichwa.
Bishop, one of the reasons why I go through a lot of battles is because
Askofu, najua moja ya sababu kwamba naingia kwenye vita vingi ni kwamba baadhi ya mama ambao nawafundisha hapa,
some of the things I'm teaching you, people like Uebert Angel,
watu kama Uebert Angel
all these big prophets,
au manabii wote wakubwa wakubwa, ungekuwa kwenye darasa lao, ungelipia pesa uweze kupata mafundisho haya.
if you were in their class, you will be paying $1,000. Yeah, and there is nothing wrong with that.
Ndio, na wala hamna shida kwa hapo,
Because it's a hidden knowledge.
maana ni maarifa yaliyofichwa.
Do you understand?
Je, tunaelewana?
When we talk about mysteries, mysteries simply means that a knowledge that is given to only a certain people.
Tunapoongelea mafumbo, mafumbo yanamaanisha maarifa wanaopewa baadhi ya watu fulani,
A certain people.
watu maalum.
It's not a common knowledge.
Sio maarifa yanapewa kila mtu.
So some of the battles I am, when you come to Kenya, the people are just trying to break my leg.
Ukija kule Kenya kila mtu anataka avunje miguu, ni kwa sababu tu
It is just because every month we are teaching this thing.
kila mwezi tunafundisha mambo haya, tunawaachilia vitu kwa watu, ni bure kabisa.
We are imparting people for free. Free.
Tunaachilia mambo haya bure bure kabisa.
Free. In fact, there are people who have appeared to me in the spirit, and they warned me not to steal these things.
Kuna watu ambao wamenitokea mimi kwenye ulimwengu wa roho wakanionya mambo haya nisifundishe.
In fact, even here, they told me, as for this one, don't teach these ones.
Hata hapo walisema usifundishe hivi vitu.
When I come right now, I can pick a scripture
Nilikuja safari hii naweza kuchukua andiko alafu tukaomba, nikakutabiria, alafu nikaondoka.
and we pray and I prophesy to you and I go back. I have ministered to you, but I have not upgraded you.
Nimekuhudumia wewe ila sijakupandisha kiwango.
Which one do you want?
Wewe unataka ipi?
You want both, or you want me just to minister to you and I go back home?
Unataka upande kiwango au nikutabiria afu niende nyumbani? Unataka ipi?
If you want me to just minister to you, I can do that.
Ukitaka nikuhudumie tu naweza pia kufanya hivyo.
But nobody will be upgraded.
Lakini hakuna ambaye atapanda kiwango.
But I have an assignment from God.
Ila nina jukumu kutoka kwa Mungu,
That is why I'm going to give it to you.
ndicho ninachoenda kukupatia wewe.
In fact, even me, myself, I don't want to give it to you.
Hata mimi mwenyewe nisingependa kukupa,
But God said I give it to you.
ila Mungu amesema wapi watoto wangu, na ndiyo maana ninakwenda kukupatia.
That is why I'm going to give it. Because you cannot drive away darkness and then you live without putting light. Another bigger darkness will come.
Huwezi kufukuza giza bila kuleta nuru. Ukifanya hivyo giza kuu zaidi litaingia kule ndani.
Am I saying you are darkness? That's not what I'm saying.
Sisemi kwamba wewe ni giza.
If you say we don't want witchcraft,
Tukisema hatutaki uchawi
we say we don't want occult, then there must be the prophetic.
au hatutaki mambo haya kuabudu ya mashetani, lazima kuwe na karama ya unabii.
Do you agree with me?
Unakubaliana na mimi kwa hapo? Amen.
Clap for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Daniel chapter 2.
Daniel sura ile ya pili.
Daniel chapter 2,
Danieli sura ile ya pili mstari wa 22.
verse 22. So yesterday I spoke about the first point.
Jana tuliongelea kuhusu ile point ya kwanza.
Today I'm hoping that I go to 2 points.
Leo natamani niongeze point mbili angalau.
Amen.
Amen.
So he says that he revealed
Yeye hufunua
the deep and secret things.
mambo ya fumbo na ya siri,
He knoweth what is in darkness,
huyajua yaliyo gizani,
and the light dwelleth with him.
na nuru hukaa kwake.
One of the proof that you are a prophet,
Moja ya uthibitisho kama wewe ni nabii, cha kwanza
number one, is your ability to reveal things.
ni uwezo wako wa kufunua mambo.
That is the reason why when I came here, the first thing I did
Ndio maana cha kwanza nikifanya nilipofika hapa
is to reveal things.
ni kuyafunua mambo
So that you know that indeed we are prophets.
ili ujue kwamba ni kweli sisi ni manabii.
Amen.
Amen.
Because I don't want to waste your time.
Nisingependa kuupoteza muda wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So he reveals.
Kwa hiyo anafunua.
So that's why he said the spirit of a prophet or the prophetic anointing is a spirit that reveals.
Ndio maana kama ile roho ya nabii au ule upako wa kinabii ni roho ambayo inafunua.
1 Samuel chapter 10,
Samueli wa kwanza sura ile ya 10
going to the last verses.
mistari ile ya mwisho pale, Sauli
Saul will go and hide in a place.
angeenda na angejificha mahali,
And they are looking for him.
na wakaanza kumtafuta na hawawezi kumuona.
And they can't find him. And the prophet had to search.
Na nabii ilimbidi aanze kuchunguza,
And they casted a lot.
na wakawa wameachilia pale kura.
And they found that he is, first of all, they found out that they found his family.
Kwanza wakaipata familia yake.
When they found his family,
Walivyoipata familia yake,
then they found Saul in the family.
wakampata Sauli katikati ya familia yake.
This is the reason why God can tell you that you are going to marry this person,
Hii ndio sababu kwamba Mungu anaweza kukwambia unakwenda kumuoa mtu huyu, na unaweza kumuona huyu mtu na hujui bado kama ni yeye, kwa sababu huu upako
and you can see the person, and you don't know that he's the one. Because this particular anointing is not at work in your life.
bado haujafanya kazi maishani mwako.
How it works is that
Unaofanya kazi ni kwamba
a lot is casted.
kura inapigwa.
When you are casting a lot,
Mnapokuwa mnapiga ile kura, cha kwanza mfanyacho
the first thing you do is to ask questions.
ni kuuliza maswali.
Father, is he the one?
Baba, je, yeye ndiye?
They say yes.
Anasema ndiyo.
No.
Hapana.
So they ask, okay, now that we have agreed that there must be a king, from which family is the king coming from?
Wakauliza, tumeshakubali kwamba lazima kuwe na mfalme. Je, mfalme atokee kwenye familia ya nani?
Say the family of Saul.
Wakasema familia ya Sauli.
Or the family of Saul, father. Saul's father.
Familia babake na Sauli.
Then they from Saul's father's family,
Kutoka kwenye familia babake Sauli
they casted another lot.
wakapiga tena kura nyingine.
Is it the firstborn, the secondborn, or the thirdborn?
Je, ni baba yake, mdogo wake au kakake mkubwa?
Then they say, oh, it's Saul.
Akasema ni Sauli.
So now that we have found Saul, where is Saul?
Haya, tumeshampata Sauli. Je, Sauli yuko wapi?
They can't find him.
Hawamuoni Sauli.
Where is he hiding?
Amejificha wapi?
Is he hiding in Jerusalem?
Je, yupo kule Yerusalemu au yupo Dothan au yuko wapi?
In Dothan? Or where is he? When they casted the lot, they say he is around.
Walipopiga tena kura wakasema mbona yupo katikati yao?
Where is he?
Yuko wapi?
They casted the lot
Wakapiga tena kura
until they found him.
mpaka walivyompata Sauli.
That is another level of the prophetic.
Hicho ni kiwango kingine tena cha unabii.
God will give that level to somebody today.
Mungu atampa mtu hicho kiwango leo.
It can help you to eliminate confusion.
Inaweza kukusaidia kuweza kuweka mbali kila aina ya kuchanganyikiwa.
5 guys are chasing you.
Vijana watano wanakuchumbia na wote ni wachungaji na wote ni matajiri na wote wana vitambi.
They are all pastors. They are all rich. They all have big stomach. God, which of these 5 sisters?
Mungu, kati ya hao mabinti watano,
Then God will answer, the fair one.
Mungu anasema yule ambaye kidogo ni mweupe.
There are 3 fair sisters.
Mbona weupe ni watatu?
God, I've seen 3 of them.
Mungu, nimeona watatu weupe.
Which one among the 3?
Ni yupi kati ya hawa watatu?
Then God will say, okay, the one with the pointed nose.
Mungu anasema yule ambaye pua yake imechongoka.
2 of them have pointed nose.
Wawili pua zimechongoka.
Then he said, which one? Because now there are 2 of them now.
Anasema wako wawili, ni yupi kati ya hawa?
Then God will break it down.
Mungu ataivunja kabisa kabisa.
What are you doing?
Unachokifanya, unakuwa unachunguza.
You are searching. You are searching.
Unakuwa unachunguza.
This dimension of the prophetic,
Hiki kiwango cha unabii
a priest can use it.
kuhani anaweza kukitumia,
A king can use it.
mfalme aweze kukitumia,
Even a prophet can use it.
Hata nabii pia aweza kukitumia.
Amen.
Amen.
It is the ability to search.
Ni ule uwezo wa kuchunguza.
It's one of the dimensions of the spirit of revelation.
Ni moja ya kiwango cha roho ya ufunuo.
So he says, he revealed the deep and secret things.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Look at me.
Niangalie.
There are two words over there.
Kuna maneno mawili hapo.
The first one is called deep things.
La kwanza ni mambo ya kina.
Do you know what is called a deep thing?
Unajua kitu cha kina ni nini?
Things that Google cannot search.
Vitu ambavyo Google haviwezi kuchunguza na kupata, lakini nabii anaweza kupata.
The prophet can search. Things that DCI.
Mambo ambayo mwaka huu,
That is the reason why the DCI people, they need to have prophet in their life.
please repeat.
DCI.
Ndio maana mwaka huu
The DI, CID, CID. The police.
CID,
You understand?
polisi, Ndio maana kitengo cha upelelezi wanahitaji hii unabii maishani mwao.
They need this in their life. Yeah.
Ndio
Because there are things you cannot search.
maana kuna vitu huwezi tu kuvichunguza.
One day,
Siku moja
there were some prophets.
kulikuwa na baadhi ya manabii
And they have their spiritual father,
na walikuwa na baba yao wa kiroho ambaye na yeye pia ni nabii, ambaye ni Elisha.
who is also a prophet, Elisha. And something strange happened.
Jambo la ajabu lilitokea.
They came to Elisha and they said, where we are staying is too small.
Wakamfuata Elisha wakamwambia, hapa tunapokaa ni padogo sana, hebu tuhame mahali hapa.
Let us move from here. Elisha said, I agree.
Elisha akasema, nakubaliana na wewe.
Then when they were going, they came back.
Walivyokuwa wanaenda wakarudi wakamwambia, Bwana, hebu njoo na sisi basi, sisi wote ni manabii, lakini wewe upako wako wa kinabii, hebu niangalie
Say, Master, come with us. We are all prophets. But you, your prophetic anointing, look at me. In the prophetic, in the anointing, there are people whose gifts are bigger than others.
kwenye unabii, kwenye upako kuna watu ambao kipawa chao ni kikubwa kuliko cha wengine.
Do you understand?
Je, unaelewa?
There are those whose anointing, there are those who can see here. There are those who can stand here and see there.
Kuna ambao wanaweza wakaona hapa, lakini kuna mwingine amesimama hapa lakini anaona mpaka kule.
Depending of if it is an office or it's a gift.
Inategemea kama ni ofisi ya nabii au ni karama tu ya nabii.
Mine is not a gift.
Mimi ya kwangu hii sio karama, yangu mimi ni ofisi.
It's an office. I can confiscate your gift.
Ninaweza kuichukua hata hiyo karama yako.
Yeah. If you refuse to sleep, I can pour the spirit of sleep on you.
Ukikataa kulala, ninaweza kuachilia roho ya usingizi juu yako na nikaichukua
And I take it from you.
kutoka kwako.
If I see that this person,
Nikiona kama huyu mtu,
you understand? But someone who is using a gift cannot do that.
unanielewa? Mtu ambaye ana karama tu hawezi kufanya kitu kama hicho.
I can put you to sleep, but you cannot put me to sleep.
Nina uwezo kukufanya ulale, ila wewe huwezi kufanya mimi nikalala.
I can make you go left,
Naweza kufanya wewe uende mkono wa kushoto, ila wewe huwezi kunifanya mimi kitu kama hicho.
but you can't make me go left. The difference is that mine is an office.
Tofauti hapa ni kwamba ya kwangu mimi ni ofisi ya nabii
The capacity is more,
na uwezo nilionao ni mkubwa, lakini wako wewe ni karama.
and yours is a gift. You understand?
Unanielewa?
So in searching,
Kwa hiyo kwenye kuchunguza
you will see that Elisha
utaona sasa hapa Elisha akaenda na wale vijana
went with the boys, and their ass head
na kile kichwa cha shoka kikadondoka kwenye maji.
fell into the water. Let me see your right hand.
Naomba nione mkono wako wa kulia namna hii. Inua mkono wako wa kulia. Aha. Alafu nipungie tena hivi. Alafu fanya hivi.
If I find out that you are sleeping, I'll come down and prophesy to all of you, and then we go home.
Nikikuona tena unasinzia, nitashuka, nitawatabiria wewe, utafuta tena nyumbani.
Amen.
Amina.
Because I don't want you to make me talk and you're not listening.
Sitaki unifanye niongee wakati husikilizi.
So Elisha and the kids,
Elisha na wale vijana,
the ass head fell into the river.
kile kichwa cha shoka kikadondokea katika mto.
When I begin to research, I found out
Nilipokuwa nimeanza kuchunguza, nikagundua
that the River Jordan
kwamba ule mto Jordan
is as deep as 200 feet.
una kina kirefu cha fiti 200, futi 200 kwenda chini.
200 deep.
Futi 200. Yaani ndani kwenda ndani.
When the river is full.
Ule mto ukiwa umejaa maji.
When it has rained.
Ukiwa mvua ikiwa imenyesha.
And the river is full.
Na ule mto umejaa maji. Tafutaje kitu kama hicho?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have not met a bad man before.
Haujakutana na mtu muovu bado hujamuona.
Say boda boda guy.
Ameandika pale boda boda kabisa mkavu macho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't be a bad boy.
Tafadhali msiwe watu wa hivyo wanaume.
Bishop, when we traced the guy,
Askofu, walivyompata yule kijana
where he was hiding,
alipokuwa amejificha,
behind Machakos,
yani ni kule nyuma ya sehemu inaitwa Machakos, yani kwenye kijiji cha zamani kabisa huko ndani,
in a very deep village. That was where he was hiding.
huko ndo alipokuwa amejificha.
So a prophet, one of your abilities is to search what cannot be searched
Kwa hiyo nabii, moja ya uwezo wako ni kuchunguza ambacho hakichunguziki,
and to uncover what is hidden.
na pia kufunua yaliyofichwa ndani,
What is hidden?
kilichofichwa,
Hidden things.
mambo yaliyofichwa sana.
A man who cannot search and find things that are hidden
Mtu ambaye hawezi kuchunguza na kupata vilivyofichwa, huyu mtu sio mfalme.
is not a king. When you find a man
Ila ukimkuta mtu
who can search things like that,
anaweza kuchunguza mambo kwa namna hiyo,
that man's spirit is not a servant spirit.
roho ya huyo mtu sio roho ya mtumishi,
It's a king spirit.
ila ni roho ya mfalme.
You don't understand.
Hauwezi kuelewa.
Okay. Now we can laugh now.
Sasa tunaweza kuendelea kucheka sasa.
They have brought me a handkerchief. Amen.
Mmeniletea handkerchief, sawa, na endelea kucheka.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante sana.
Do you understand?
Mnanielewa?
The book of Proverbs said,
Kitabu cha Mithali kinasema
it is the glory of God
ni utukufu wa Mungu
to conceal a matter.
kuweza kuficha jambo,
It is the glory of a king
lakini ni utukufu wa mfalme kuweza kuyatafuta mambo hayo.
to search it out. So any man who can search things that are hidden from human eyes,
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uwezo wa kutafuta mambo hayo ambaye ameficha kwenye macho ya wanadamu,
even if he is, that is a king spirit.
hata kama hiyo inakuwa ni roho ya nabii, roho ya mfalme.
May that anointing and grace
Na huo upako na hiyo neema
rest upon somebody in this place.
itulie juu ya mtu mmoja mahali hapa.
In the next 3 days, may somebody in this place have the ability to search out what is hidden from their eyes.
Katika siku 3 zijazo, naomba mtu mmoja mahali hapa awe na huo uwezo wa kumchunguza kitu ambacho kimefichwa kwenye macho yao.
There are many things that are hidden from our eyes.
Yako mengi yaliyofichwa kwenye macho yetu.
There are many things.
Yako mambo mengi sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he says, Daniel chapter 2 verse 22, he says, he revealed the deep and secret things.
Daniel anasema yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
He knoweth what is in darkness.
huyajua yaliyo gizani.
Look at me.
Niangalie tena kwenye ulimwengu wa roho.
In the spirit, if you are left-handed,
Kama we unatumia mkono wa kushoto,
okay, let me put this. If your left-hand side
kama upande wako wa kushoto ni upande wa giza, na mkono wako wa kulia
is a side of darkness, your right-hand side is a side of light.
ni upande wa nuru.
Now listen to this carefully.
Sikiliza hii kwa makini zaidi.
Listen.
Sikiliza.
He says, he knoweth what is in darkness.
Anasema huyajua yaliyo sirini.
So anybody you see on the left-hand side,
Yeyote ambao unamuona upande wa kushoto
they are the ones who carry word of knowledge.
ndio ambao wanabeba neno la maarifa,
They know what is hidden in darkness.
wanajua kilichofichwa gizani.
When they come here,
Wakija hapa
Your life is in darkness.
Na maisha yako yapo gizani,
And you are looking okay.
na wewe akikuangalia kama vile uko sawa, kimwili uko sawa, lakini kiroho, ila kiroho upo gizani.
Physically, you are okay. But in spiritually, or in the spirit, you are in darkness. Those people, they can tell.
Watu wa namna hiyo wanaweza kukwambia.
Once upon a time, there was a time in Israel
Kuna wakati kule Israel palikuwa na mfalme, na huyu mfalme
where there was a king. And this king dressed in an apparel
alivaa kwenye vazi fulani, vazi la mfalme.
of a king. Then,
Na hapo
by then there was a famine in the land.
wakati palikuwa na njaa kwenye nchi,
And there was a sackcloth
na palikuwa na nguo ya gunia
hidden under the king's apparel.
ambayo imefichwa ndani ya lile vazi la mfalme.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there were two women.
Na palikuwa na wanawake wawili.
These two women,
Hawa wanawake wawili
they decided to kill their children.
wakaamua tu kuwaua watoto wao.
So today we eat my child.
Leo tutakula mtoto wangu, kesho tutakula mtoto wako.
Tomorrow we eat your child. Then a problem came.
Tatizo likaamka.
One of the women refused to bring her child.
Yule mwanamke wa pili alikataa wamchemshe mtoto wake.
So they came to the king.
Wakamfuata mfalme.
And the king was walking on the top of the wall.
Mfalme akawa anatembea kule juu ya ukuta wa nyumba.
And the women told the king
Yule mwanamke akamwambia mfalme, kuna kesi hapa.
their case. When the king heard the story,
Mfalme aliposikia ile taarifa,
he held his dress and teared the dress out of pain,
alishika vazi lake la kifalme, akalichana lile vazi katika hali ya uchungu, katika hali ya huzuni kubwa, maana watu wanateseka
out of sorrow, because people are suffering and the prophet is running away.
na nabii amekimbia
The heavens are closed and the king is frustrated.
na mbingu zimefunga. Mfalme akawa amekasirika sana.
But this particular case
Lakini kesi kama hiyo iliyokuwa mbele yake
revealed the true identity of the king.
ilifunua ukweli halisi kuhusu mfalme.
But if you look at it,
Lakini ukiangalia kwa haraka, mfalme
the king was looking gorgeous.
alikuwa amevaa vazi lake la kifalme kama amependeza kabisa, lakini ndani ya lile vazi zuri la kifalme kulikuwa kuna maumivu, kulikuwa na huzuni, kulikuwa na umaskini katika nchi.
But under that gorgeousness, there was pain, there was sorrow, there was poverty in the land. I stand as a prophet
Ninasimama hapa kama nabii
in the order of Elijah
katika ile mpangilio wa Eliya, kwa zile funguo za mbingu.
by the keys of the kingdom. If there is poverty in your land,
Kama kuna umasikini kwenye maisha yako, unajua nini?
you know what? Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
This morning,
Unajua asubuhi tu ya leo niliona tena maono.
I saw a vision. I saw a rat.
Nilimuona panya.
And the rat was by my foot.
Panya alikuwa kwenye mguu wangu hapo.
And the Holy Spirit said, kill it.
Roho Mtakatifu akaniambia, hebu mkanyage umuue.
Any spirit of poverty.
Roho yoyote ya umaskini,
The rat is a spirit of poverty.
panya ni roho ya umaskini.
Stamp your feet.
Hebu kanyaga mguu wako chini namna hii.
I take authority
Sema nachukua mamlaka
over every demon
juu ya kila pepo
of poverty.
la umasikini.
I command you
Ninakuamuru uweze kuharibiwa, uweze kuharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
to be crushed. Be crushed in the name of Jesus. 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 That demon of poverty is destroyed.
Pepo la umaskini limeharibiwa.
Kabase kalabasa. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, there are things that are in the secret
Yako mambo yaliyoko sirini,
unless God open your eyes.
naomba Mungu ayafungue macho yako,
Or unless you know how to open your eyes,
au kama wewe mwenyewe unaweza kufungua haya macho yako,
you will never see it.
hautaka kuweza kuyaona.
I pray for you.
Ninakuombea wewe, acha macho yako yafunguliwe katika masaa 24 yajayo, macho yako yabaki wazi.
May your eyes be open. In the next 24 hours, may your eyes remain open. Receive that anointing now.
Pokea huo upako sasa.
In dreams, in visions, may angels appear to you.
Kwenye ndoto, kwenye maono, malaika na wakutokee.
Whatever is causing you to be stagnated,
Kinachosababisha ubakie umedumaa katika hali ulionayo,
may you discover it today.
ukitambue leo.
Whatever is driving people away from you,
Kinachofukuza watu wakuache, ukakigundue leo.
may you discover it today. Whatever is making you to be at one spot
Kinachofanya ubakie katika nafasi moja hiyo na wala usisogee kwenda hatua nyingine,
and you are not moving, whatever is making you sick.
kinachokufanya wewe kuugua.
One day,
Siku moja
I saw a vision.
niliona tena maono, nilimwona mtu mkuu na mtoto wake wa kwanza akasema, baba nipatie hiki.
A very big man and his own son said, Papa, give me this. And the papa said, I will not give you.
Baba akasema, hapana, sitakupa, bado wakati wako hujafika.
It is not yet time. Then the boy went to look for armed robbers.
Yule kijana akaenda kutafuta wezi, akaenda kutafuta wezi wa silaha, na wakaja wakamvamia baba yake mzazi.
And they came and attacked his own father. His own father.
Baba yake, fikiria, baba yake mzazi.
His own father.
Baba yake mzazi alimnyima kitu.
The father had two sons.
Baba alikuwa na wana wawili.
You don't understand some of these things.
Mambo kama haya wengine hamwezi kuyaelewa, lakini wale ambao wanahitaji kuyaelewa,
But those who need to understand. So your own son,
fikiria mtoto wako mwenyewe.
how will you even think about it?
Yaani wewe utawazaje kitu kama hicho kumdhuru baba yako?
That your own son can do that to you.
Kwamba mtoto wako anaweza kukutendea mabaya kiasi hicho?
You get it?
Hivyo unanielewa?
It's a desperate situation.
Hiyo inakuwa ni hali ya kutaka, ya kuwa na tamaa iliyopitiliza.
Say with me, in the name of Jesus.
Sema na mimi katika jina la Yesu,
Anybody
mtu yeyote
in my life
maishani mwangu
that is fighting me,
ambaye anapambana na mimi,
may God expose them.
Mungu na awaweke wazi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Uh-huh. Then it says, and the light dwelleth with him.
Inasema na nuru hukaa kwake.
So the left-hand side talks about darkness.
Kushoto kunaongelea giza,
And this one talks about light.
kulia kunaongelea nuru.
The fact that you are never exchange light
Usiwahi kubadilisha nuru na giza.
for darkness. Don't pick darkness and leave light.
Usichague giza ukaacha nuru.
Amen.
Amina.
Some of these things I'm saying will be 5 years before you understand. It's okay.
Inaweza ikachukua miaka 5 kabla ya kuelewa nilichokisema.
Amen.
Amina.
It's also okay.
Ni pia ni sawa.
So we must understand this scripture
Lazima tulielewe andiko hili kutoka kwenye kitabu hiki cha Daniel.
from Daniel. Amen.
Amina.
Uh-huh. So, thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
The prophetic anointing
Huu upako wa kinabii
reveals what is hidden.
unafunua mambo yaliyofichwa.
The third thing I want you to write is that,
Jambo la tatu ambalo nataka uliandike ni kwamba
and I want us to, I will give you two more and then we pray.
nitakupatia tu mbili alafu tutaomba.
Because today we must close on time.
Leo lazima tufunge kwa wakati.
Do you agree with me?
Je, tumekubaliana pamoja hapo?
Today we'll close on time.
Leo tutafunga tu kwa wakati.
Amen.
Amen.
The prophetic anointing, number 3,
Upako wa kinabii, pointi ni ya tatu,
it brings clarity and direction
inaleta uelewa pamoja na dira
to human beings.
kwa watu.
It brings clarity.
Inaleta uwazi.
Clarity.
Uwazi.
Sometimes you are confused.
Wakati mwingine unakuwa tu umechanganyikiwa.
All you need is to spend 5 minutes with someone with a spirit of revelation.
Unachokihitaji ni kukaa na mtu kwa dakika 5 mwenye roho ya ufunuo.
Just 5 minutes.
Yaani unatakiwa ukae naye tu dakika 5 tu.
And confusion of many years will vanish.
Na sintofahamu yako ya miaka mingi itapotea.
Amen.
Amina.
Direction.
Dira.
You see, when Saul
Unaona Sauli
met Samuel,
alipokutana na Samueli,
he was not asking questions again.
alikuwa haulizi tena maswali.
What am I? Who am I?
Kwa mimi ni nani? Mimi ni nani?
The prophetic anointing answers those questions.
Ule upako tu wa kinabii ulijibu maswali yake yote.
It answers the questions of who am I?
Ulijibu maswali ya mimi ni nani?
What am I?
Kwani mimi ni kitu gani?
Who am I?
Mimi ni nani?
What am I?
Mimi ni nini?
Look at me.
Niangalie.
You see this anointing?
Unaona huu upako?
The reason why, you see, when I see you
Ninapokuona hapo,
and you want to make me to do, or to, let me put it this way. There are some, you meet certain people
unakutana na watu na
and they want to bluff you. They want to bluff you. I don't know how to put it. Like they want to make you feel small.
wanataka wakufanya ujione si kitu.
Right?
Sawa?
Because of what they have.
Kwa sababu ya kile tu walichonacho.
You see this anointing?
Unaona huu upako?
This anointing can show you another way
Huu upako unaweza kukuonyesha wewe namna nyingine kama njia hii inakuwa imefungwa.
if this way is blocked. When you carry this anointing, you can block somebody's way, but the person cannot block your way.
Ukibeba upako huu unaweza kuziba njia ya mtu, lakini mtu mwingine hawezi kuziba njia zako.
Yeah.
Ndio.
This anointing.
Huu upako,
So those of you do mining,
wale ambao mnafanya kuchimba mawe,
you know that gold is a spirit.
mnajua dhahabu ni roho.
Who does mining here?
Nani ambaye anashughulika na mambo ya uchimbaji wa madini?
Nobody does mining.
Hakuna anayechimba madini hapa.
You see, every mineral resources
Kila malighafi
are controlled by spirit.
zinatawaliwa na roho.
Yeah.
Ndio.
And they can move.
Na zinaweza kusogea.
The diamond can move.
Diamond almasi inaweza kutembea.
Gold can move.
Dhahabu yaweza kutembea.
But there is something you can do
Ila kuna kitu unaweza kufanya na zinaweza kutoka kule ziliko.
and they will come out. So Samuel is a dangerous man of God though.
Kwa hiyo Samueli alikuwa mtu wa hatari sana wa Mungu.
Samuel, very powerful man of God.
Alikuwa mtu wa hatari Samueli. Mtu mwenye nguvu sana.
He said, this thing you are looking for, take this road, take this road, then come to this road.
Akasema, hiki unachokitafuta, hebu nenda na njia hii hapa, na njia hii hapa, alafu fikie mahali hapa, utakipata unachokitafuta.
You will find it there. I don't know what you are looking for.
Sijui unatafuta kitu gani,
And you have gone from Dar es Salaam to Dodoma to Arusha, and you are not finding it.
na umetembea Dar es Salaam nzima mpaka Dodoma na Arusha, bado hujakipata.
I pray for you.
Ninakuombea huo upako,
That anointing, that Lincoln Navigator anointing,
ule upako wa kupata vitu.
it is called the Navigator anointing.
Unaita ni upako wa kuingia na kupata vitu,
Navigator anointing.
upako wa kupenya kupenya na kupata vitu, upako wa kujipenyesha na kupata vitu.
The Navigator anointing. Some of you, your husband is in America.
Wengine mume wako yuko Marekani, ninampenyesha kwako, nampenyesha hapo, nampenyesha hapo, nampenyesha huko.
I navigate them. I navigate them. I navigate them. I navigate them. Hey!
Oh.
The Lincoln Navigator anointing.
Unaita upako wa kupenya penya na kufika.
You don't understand.
We bado hujanielewa Bwana.
It is an anointing that can navigate you.
Yaani ni upako unaweza kukupenyesha wewe.
Bible said in the book of Ezekiel 37,
Biblia inasema kitabu cha Ezekieli 37, Mungu alimleta Ezekieli kwenye lile bonde la mifupa mikavu, naye akasema, je, unadhani mifupa hii yaweza kuishi?
God brought Ezekiel to the valley of dry bones. And he said, do you think that these bones can live again? Ezekiel said, Master, only you know.
Ezekiel Oh Bwana, peke yako unajua.
Then God said, I will give you an anointing.
Mungu akasema, nitakupatia upako fulani, huu upako wa kujipenyesha, kwa sababu mifupa imetawanyika, biashara imetawanyika, hata ndoa imetawanyika.
The Lincoln Navigator anointing. Because the bones are scattered. The business is scattered. The marriage is scattered. Hey!
Jesus,
I don't know what is scattered in your life.
sijui kipi kimetawanyika maishani mwako.
Your husband is in America.
Mume wako yuko Marekani kule, wanao wako Kenya kule, wewe mwenyewe uko Dodoma hapa.
Your children are in Kenya. You yourself, you are in Dodoma. Everything is scattered.
Kila kitu kimesambaratika.
Those who have promised you, they are far away.
Waliokuahidi mambo wako mbali, wasaidizi wa hatima wako Marekani.
Your destiny helpers are in America. It does not matter where they are.
Haijalishi walipo,
By the navigator anointing,
kwa huo upako wa upenyo, popote pale walipo.
wherever they are. Kaba Satapa. Bishop, I don't know where your helpers are.
Askofu, sijui waliko wasaidizi wako.
But today, I say today, if you clap your hands, they are coming.
Sema leo, sema leo, ukipiga makofi yako watakuja. Watakuja wasaidizi wa hatima. Piga makofi yako.
You see, God bless you. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Are we preaching?
Je, tunahubiri sasa?
Are we together?
Tuko pamoja?
I don't know where your gold is, but there is a navigator anointing.
Sijui dhahabu yako iko wapi, ila kuna huu upako wa upenyo.
You see, Bishop, you see this anointing.
Askofu, unaona? Unaona huu upako?
Let's say that this is your gold.
Hebu tufanye kwamba labda tuseme hii ndo dhahabu yako sasa, sawa?
Okay? This is your gold.
Hii imeshika hapa ndo dhahabu yako, ipo kwenye mkono ya mtu huyu,
And it is in the hand of this man. And the man is supposed to give it to you.
na yeye anatakiwa akupe wewe, lakini anasema sikupi.
But the man said, I will not give it to you. Do you know what will happen?
Unajua nini kinakwenda kutokea?
By the time the man wake up in the morning,
Akiamka mtu huyu asubuhi, ile dhahabu itaondoka kwenye mfuko wake, itauingia mfuko wa mtu mwingine.
the gold will leave his pocket and enter another person's pocket. He does not know how it's left.
Hajui imemwachaje dhahabu.
God can navigate it.
Mungu anaweza kuipenyesha.
I stand in the name of Jesus.
Nasimama kwa jina la Yesu.
Any power holding your destiny.
Nguvu yoyote inayoshikilia hatima yako, tuko pamoja. Popote hela yako ilipo, ninaita maishani mwako sasa.
When their anointing also come up.
Ukitaka kuhubiri upako wao pia na wao unapanda, unazima vitu.
Amen.
Amina.
I am telling you this.
Nakwambia vitu hivi
Within the next 24 hours,
ndani ya masaa 24,
this anointing will travel to your village.
huu upako utaenda kijijini kwako.
Ezekiel said, so I prophesied
Ezekiel kasema, natabiri sasa kama nilivyoamriwa.
as I was commanded. When I began to prophesy, there was a noise.
Nilipoanza kutabiri palikuwa na sauti.
Are you making some noise?
Je, unapiga kelele yoyote?
Do you know something?
Unajua jambo?
Do you know why people don't see 24-hour miracle?
Unajua kwa nini watu hawaoni miujiza ya masaa 24?
The prophetic anointing, the navigator anointing, is a celebrity anointing.
Unajua upako wa kinabii, huu upako wa kupenyesha mambo ni upako wa kushangilia.
It does not work for people who are sad.
Haufanyi kazi na watu wenye huzuni na hasira, ila wale ambao wanatarajia na kushangilia.
It only works for people who are excited. Hey!
Hey!
Hey! Wherever my money is,
Popote hela yako ilipo, hey!
hey! Wherever my dollars are, hey!
Popote dola zako zilipo, pia
The navigator anointing.
huu upako wa kupenyesha.
Anybody sitting on your finances,
Yeyote aliyekalia uchumi wako, matako yao yanapata moto.
their buttocks catch fire. Shout fire!
Sema moto!
Do it my way. Say fire!
Sema moto!
Shout fire, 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 fire.
Sema moto, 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 moto.
Anybody sitting on my finances,
Mtu yeyote aliyekalia uchumi wako, Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, moto.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire! They will wake up tomorrow morning and they will go to the toilet and their stomach, they will be shitting the whole day.
Kesho asubuhi wataamka, wataenda chooni, watakaa siku nzima,
They will not be able to sleep.
hawataweza kulala, hawataweza kula.
They will not be able to eat. Hey!
Hey!
Samuel said,
Samueli akasema,
you are a king,
wewe ni mfalme,
but you cannot be a king without l'argent.
ila huwezi kuwa mfalme,
There is no king. You cannot be a king without money.
huwezi kuwa mfalme bila pesa.
Human beings don't understand fire, fire, fire. We spend money here. We spend money.
Hapa hawaelewi moto, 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 tunatumia pesa hapa.
Most of you, you are kings.
Wengi wetu hapa ni wafalme.
And they know that the day a $1 million contract will come to you,
Wana kama siku ambayo utapata mkataba wa milioni ya dola milioni 1,
that is the day they cannot control you anymore.
hiyo ni siku ambayo hawawezi kumiliki tena.
So they are sitting on your finances.
Wamekalia uchumi wako.
But I stand as a of the Most High.
Ila kama nabii wa Mungu aliye hai, moto,
Shout fire! Shout fire!
moto,
Shout fire!
tena moto, moto.
Shout fire! He says, when you leave this place today,
Anasema ukiondoka mahali hapa leo,
you will come to Rachel's sepulchre and you will meet two men
utafika mahali utakutana na watu wawili
by the border of Benjamin.
pale kwenye mpaka wa Benjamini, nao watakwambia
And they will say to you, the asses which you went to look for,
punda ulioenda kuwatafuta, punda umepatikana.
the asses has been found. Whatever you are looking for, you are looking for a husband, it has been found.
Ambacho unakipatafuta, unatafuta mume, amepatikana.
By the time you get home, they will tell you that contract has been released.
Ukifika nyumbani watakwambia huo mkataba umeachiliwa.
By the time you get home, they will tell you that contract has been released.
Ukirudi nyumbani watasema huo mkataba umeachiliwa.
That promotion, that promotion, that promotion, receive it.
Hiyo cheo, iko cheo, iko cheo. Jesus,
Your money just came.
hela yako mama imefika.
I say your dollars have come.
Nasema hela zako mama zimefika.
I say your dollars have come.
Hela zako zimefika.
Hey!
Hey!
Hey! Ezekiel 37 verse 6.
Ezekiel 37 mstari ule wa naye akasema, nikitabiri palikuwa na kelele.
He said, when I prophesied, there was a noise. It takes a noise of a warrior
Inachukua kelele za shujaa kufukuza mapepo
to chase demons that are sitting on your finances.
waliokalia uchumi wako.
Are you ready to make a noise?
Uko tayari kupiga kelele?
Hey!